Ya Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza kutoka eneo lolote ulipo, mkoa wowote ulipo, nchi yoyote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Sospeter Japhet Ndabaha, yaani mtumishi wa Mungu, nafundisha neno la Mungu, lakini pia ninahusika katika uandishi na kufanya mambo mengine mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Leo imempendeza Mungu, Mungu ameweka hili somo kwenye moyo wangu nikushirikishe pia na wewe. Ninaamini kuna hatua unaenda kwa sababu ya kulielewa somo hili ambalo Mungu amenipa ili nikushirikishe na uweze kulielewa. Somo linaenda kwa jina la How to Search a Matter Concealed by God, namna ya kulichunguza jambo lililofichwa na Mungu. Unaweza ukawa unajiuliza, unawezaje kuyachunguza mambo ambayo ni Mungu mwenyewe ameyaficha, ambayo ni Mungu mwenyewe ameyaficha? Na kwa nini Mungu anaficha mambo? Na ni wakati gani napaswa kuyachunguza mambo? Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali sura, sio Zaburi, Mithali sura ya 25 na mstari wa 2, Biblia inasema, nitasoma. Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Anasema ni utukufu wa Mungu. Hili hapa utakuwa ni mstari wetu wa msingi. Itakuwa ni eneo ambalo sisi tutasimamia kwa pamoja tunavyoenda kuliangalia somo hili kiundani zaidi na kuelewa namna ambavyo tunaweza tukadiscover mambo ambayo Mungu ameyaficha. Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Kumbe ni tabia ya Mungu, ni asili ya Mungu. It is where God gets his glory when he hides things. Anasema it's glory of God to conceal a thing. Ni utukufu wa Mungu kulificha jambo. Lakini pia anasema but the honor of king is to search out a matter. Lakini ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Sasa somo hili limetokea kwenye andiko hili la Mithali 25 mstari wa 2. Anaposema ni utukufu wa Mungu kulificha jambo. Lakini tu hajaishia hapo. Akasema ni utukufu wa mfalme kulichunguza jambo. Ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Kuna mambo kadhaa nataka niyalete kama utangulizi tunavyoenda kujifunza somo hili la namna ya kuchunguza jambo ambalo Mungu amelificha. Jambo la kwanza kabisa tunapaswa kujua Mungu ameketi mahali pasiri. Lakini pia ni tabia ya Mungu kuficha jambo. Kwa hiyo mambo ya kiungu, they are not just in open place that everybody can access them. Hayako katika eneo la wazi kwamba kila mmoja anaweza kayafikia au akafaidika navyo. Ni sawa, sisi wote ni wanadamu, lakini kuna hatua ambazo tunatofautiana kwa sababu ya namna ambavyo watu wamediscover na kugundua mambo ambayo ni siri ya Mungu, lakini alipoyagundua yakawa ni yao. Tunaona ni utukufu wa Mungu, ni tabia ya Mungu, lakini pia mtu yeyote ambaye anataka kuwa king, anataka kuwa mfalme, kama anataka kuwa mfalme kwenye eneo lolote, kwenye career yoyote, kwenye gift ulionayo, you must learn to discover the mysteries and the secret of God toward that gift au kwenye eneo hilo. Kama unataka kuwa king kwenye biashara, mfalme kwenye biashara, lazima utafute, uwe mtu wa kuchunguza mambo, uwe mtu wa kuchunguza jambo, na jambo ambalo unapaswa kulichunguza ni jambo ambalo Mungu amelificha. Hapo ndipo ambapo Mungu anapata utukufu na ndipo ambapo hata wewe itakusaidia kudiscover na kugundua yapi ni mapenzi ya Mungu kwenye chochote ambacho unakifanya. Kwanza kabisa ninaomba ujue ni mapenzi ya Mungu sisi kuchunguza mambo. God is not interested for people who do not draw attention to his hidden things, to his hidden mysteries. Mungu hayuko attention kabisa na mtu yoyote ambaye hayachunguzi mambo yake ambayo yamefichwa. Kwa sababu hata neno lake linasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. So whenever we draw near to God, whenever we show an attention kwa Mungu, tunajiweka kwenye opportunity na yeye kusogea mbele zetu. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu, nataka ujue kwamba ni mapenzi ya Mungu sisi kuchunguza mambo. Sio swala ambalo tunapaswa kukaa dormant alafu Mungu aje kuyareveal kwetu. We must show some interest ili Mungu aweze Aweze kutufundisha na kutuonyesha, kuliveal hayo mambo ya siri ambayo yamefichwa. Kwa hiyo na kuonyesha mambo ya msingi. Kwa hiyo na jambo lolote ambalo limefichwa halipo wazi, sio kila mtu anaweza kufikia kila jambo la Mungu. Kwa hiyo mambo ya Mungu yamefichwa, nimezungumzia na nadhani tumeshaona hapo. Lakini pia inachukua mtu ambaye anataka kuwa mfalme eneo fulani ili kuwa na tabia hii hapa, tabia ya kuchunguza mambo, tabia ya kufuatilia mambo, tabia ya kuonyesha interest kwenye jambo fulani. Kumbuka mambo mengi yamefichwa. Hii dunia imejawa na mambo yaliyofichwa mengi. It take the person to be interested to discover the thing for that person to benefit with the glory toward that thing. Kwa hiyo inachukua mtu ambaye yuko interested kugundua na kuchunguza jambo ili huyu mtu afaidike na utukufu ambao uko juu au ndani ya jambo hilo. Kwa hiyo kama unataka kuwa mfalme, mtu unayetaka kuwa kielelezo, mtu unayetaka kuwa juu ya jambo fulani, juu ya jambo maalum, aidha biashara, uchumi, elimu au eneo lolote, lazima ujifunze mambo ya kiungu, ujifunze kuchunguza mambo ya kiungu. Na kuchunguza maanake ni nini? Kuchunguza maanake ni kutafuta kujua kweli halisi ili uweze kuishi kwa msingi wa hiyo kweli. Kwa hiyo tabia hii ndio inayotofautisha watu. Na nataka nikwambie hivi kabisa kwamba tabia ya kuchunguza mambo ndio inatofautisha watu, ndio inatofautisha watu wakuu na watu ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo watu ambao wana achieve an extraordinary point, extraordinary dimensions, ni watu ambao wamechunguza jambo in such a way yale mambo yamewaletea matunda na kuwatofautisha na watu wengine. Kwa hiyo utofauti wa maisha wa viwango tulivyopo kwenye maisha ni matokeo ya mtu fulani kujizatiti kuanza kuchunguza mambo ambayo yamefichwa. Kwa hiyo alipo ya discover akaanza kuya obey hizo principles zimemuelevate kwenda mpaka kwenye hatua nyingine. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 53 na mstari ule wa pili, Biblia inasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mwenye akili amtafutaye Mungu. Nimetangulia kuambia kwamba God is interested for people who draw attention, kwa watu ambao wako makini kuchunguza mambo yake. Ndio maana anasema toka mbinguni Mungu amechungulia wapi? Amechungulia duniani. So up to now Mungu anachungulia duniani, lakini anasema ili aone kama yupo mwenye akili. Naomba ufikirie hapo kidogo, kama aone kama yupo mwenye akili, anasema amtafutaye nani? Amtafutaye Mungu. So hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo Mungu yuko interested na sisi kumtafuta, yuko interested na sisi kuchunguza mambo. Kwa hiyo kama mtu yote kama achunguzi mambo, Mungu hayuko interested naye. Naomba nikwambie jambo hili tuliweke kama msingi. Kwa Mungu anatafuta mwanadamu anayemtafuta. Ukianza kumtafuta Mungu, God will begin to be interested in you. Kwa Mungu anapendezwa sana na mtu mwenye shauku, kiu, tabia kulichunguza jambo. Kama hauchunguzi jambo lolote, huwezi kupata utukufu kwenye jambo hilo. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amesema ondoka na uangaze. So the moment nikitafasiri kwa lugha hii hapa ya Kiswahili, ondoka na uangaze, you must take a step kuanza kuchunguza mambo ili uweze kupata utukufu fulani au nuru fulani ikujie. You must be the person who have discovered the secret. Lazima uwe mtu ambaye umegundua siri fulani. Lazima uwe mtu ambaye umegundua jambo fulani. Amesema ni utukufu wa Bwana kuficha jambo, lakini amesema sio tu utukufu wa Bwana, lakini hii hapa kwa watu ambao wanataka kufikia maisha yasiyo ya ukawaida, ni tabia yao pia kuanza kuchunguza mambo. Kwa anasema ondoka uangaze. Kwa the moment unavyoamua kwenda kusema no, I need to know God specifically kwenye eneo la afya. Nataka kumjua Mungu kwenye eneo la afya. Nataka kumjua Mungu kwenye eneo la kipawa na karama. Nataka kumjua Mungu kwenye eneo la uponyaji. Nataka kumjua Mungu kwenye eneo la ukuu na mguso na ukuu. Unaona? Lazima uchukue hatua, lakini pia lazima ugundue siri fulani. Hiyo siri ndio itakuwa imeficha utofauti wako na watu wengine. Kwa hiyo nimekupa kama msingi wa namna ambavyo Mungu yuko interested na anapendezwa na watu wenye tabia hii, kwamba watu ambao anawapenda na amekusudia kabisa ni watu ambao wana kiu na shauku ya kuchunguza mambo ya kiungu. Na jambo zuri kabisa ninavyomalizia kwenye utangulizi huu ni kwamba Mungu anafundisha, pamoja na kwamba ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo, Lakini wakati mwingine Mungu anafundisha yeye mwenyewe how to discover a thing hidden by himself. Kwa Mungu anatufundisha sisi namna ya kudiscover, kugundua jambo ambalo limefichwa na yeye mwenyewe. This is amazing, how wonderful is our God. Nataka ulijue jambo hili. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 86 na mstari wa 11, Biblia inasema, E Bwana unifundishe njia zako. Wow. Kwamba Mungu atufundishe, Mungu akufundishe njia zake. Nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako. Nataka nikwambie, pamoja na mambo yote, Mungu anafundisha kudiscover. Mungu anafundisha kudiscover. Kwa kama Mungu anafundisha na Mungu anasema hawezi akafanya jambo lolote asipomtumia mtumishi wake. Kwa hiyo leo nimekuletea how to discover a thing concealed by God, namna kugundua jambo, namna kutafiti, namna kudiscover na kufaidika na jambo ambalo Mungu amelificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo kadhaa nitakushirikisha. Naomba kwa hii video ya kwanza unavyosikiliza, kwenye video ya pili nitayazungumza hayo mambo. Yapo manne ambayo ukiyafuata utajiweka kwenye position ya kudiscover mysteries nyingi sana na siri nyingi sana ambazo zitakutofautisha wewe na kufaidika na utukufu na nuru yake Bwana itakuzukia, kwa sababu kila jambo ambalo Mungu amelificha, hilo jambo limebeba utukufu, limebeba nguvu, lakini pia limebeba nuru ambayo itakutofautisha na watu wengine. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile ambayo nimesoma mstari sura ya 60 mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, anasema, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Unaona, kwa hiyo watu ambao wanadiscover mambo, watu ambao wameligundua jambo ambalo limefichwa na Bwana, Mungu anasema although watu wanapitia kwenye hali zote, lakini will be secured kwa sababu nuru ya Bwana itakuzukia. Tuendelee kwenye video inayofuata. God bless you. Amen.